Amekuwa na akili. Kwa nini? Ameyachukua maneno yangu akaenda akajengea ile biashara, akaenda akajengea ile ndoa, akaenda akajengea ile familia yake, akaenda akajengea ule uchumi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ndio?
Amina. Amina.
Lakini ukiacha, anasema utafananishwa na mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Kwenye mchanga. Pepo zitakuja zitavuma na kulipiga ile nyumba. Mafuriko yatakuja na kuipiga ile nyumba. Anguko lake likawa ni kubwa sana. Anguko lake likawa ni nini?
Kubwa sana.
Likawa ni nini?
Kubwa.
Yesu akasema kama wametenda hivi kwa mti mbichi, kwa mti mkavu inakuwaje? Kama Yesu ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe, alikuwa ana nguvu za Mungu halisi, ana uwezo wote, ana mamlaka yote, na akapitia yale. Je, wewe ambaye je katochi kako kanafifia fifia usiku kama kanazima kakugonga gonga, yani mpaka kawake inabidi ukagonge bonge ili kawake. Ni imani za watu za kusukuma, za kubusti, yani haziko imara. Akikutana na adha kidogo ameacha maombi, akikutana na adha kidogo ameacha kanisa. Utahama mangapi? Hakuna mahali ambapo shetani hatupi makombora. Hakuna mahali ambapo shetani hatupi mashambulizi. Kila mahali adui anayatupa mashambulizi. Lakini kinachotusaidia, tumesimamia neno la Bwana. Tumejenga imani yetu kwenye msingi wa neno la Bwana.
Bwana.
Halo, Mungu wetu asifiwe.
Amen. Amina.
Watu wa leo kila mtu anakuambia mtumishi niombee, mtumishi niombee, mtumishi niombee. Mtumishi wa Mungu anaomba, lakini kumbe yeye mwenyewe ghafla anaomba, mapigo yanapokuja yanampata, mafuriko yanapokuja yanampitia, lakini bado anaombewa. Anasema yamkini huyu mtumishi, ngoja nibadilishe mtumishi mwingine. Anaanza kutafuta mtumishi mwingine, anaanza kuomba tena, lakini kila tufani inapokuja lazima impitie. Kwa nini? Inawezekana maisha yake, imani yake hajaijenga kwenye msingi ulio imara. Halo?
Amen.
Maana yatakuja tu, mapepo yatakuja, utapishana nayo, lakini hayatakugusa.
Yes, amina.
Wachawi utapishana nao, lakini hawatakuweza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Kila wakikujaribu wanashindwa, kila wakikujaribu wanashindwa, kila wakipanga inashindikana, kila wakitega inashindikana.
Jina la Yesu.
Kwani tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sasa huwezi kukanyaga nyoka na nge kama kaimani kako umekajenga kwenye miujiza. Pagumu. Utajikuta ni maisha yako ni ya kuombewaga tu. Yaani ukiacha kuombewa ndio kwa heri. Mtumishi asipokuombea, kwanza mtumishi yenyewe siku hizi haniombei. Anaombea tu wengine. Yaani amepata wengine sasa hivi anaombea tu wengine, mimi kabisa haniombei. Unaanza kunung'unika. Unaanza kufanyaje? Kama amekuombea wiki, mwezi, ameomba na wewe, bado anakuombea miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, inapaswa usimame imara.
Amina.
Wewe kama yachukue yale maneno ya Mungu anayokufundisha, kisha kayasimamishie hiyo nyumba yako, kayasimamishie hiyo biashara yako, kayasimamishie hiyo afya yako, kayasimamishie hiyo ndoa yako.
Wewe. Amen.
Uone kama adui atapiga.
Yes.
Atapiga, lakini atakutana na kitu kizito.
Yeah.
Atapiga, atakutana na mkono wa Bwana. Atapiga, atakutana na neno la Bwana. Atapiga, atakutana na neema ya Bwana.
Amina. Yes.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Unapaswa na wewe uweze kusimama imara, na wewe uombee wengine.
Amen.
Uombee, uombee.
Wengine. Wengine.
Huku kushambuliwa kila siku kila siku inamaanisha nini? Yamkini kiimani chako umekiweka kwenye mchanga, kiweke kwenye msingi wa neno la Mungu. Amina.
Amen.
Kiweke kwenye msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Unajua ukikaa na mtu aliyeokoka utamjua tu.
Amen.
Utafanyaje?
Utamjua.
Yaani Yesu akasema haihitaji kutumia nguvu kumjua aliyeokoka, bali utamjua tu kwa matunda yake. Kwa nini?
Kwa matunda.
Yaani hata ukikaa naye dakika tu ameshaanza kwambia, unajua neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari huu inasema hivi na hivi. Yaani umekaa naye dakika 5 ameshakupa mistari kama 10 ya Biblia.
Amen.
Maana huyu mtu amejaa ndani yake neno, hana Biblia, lakini ukikaa naye tu namna hii anakuambia mwanangu, unajua neno la Mungu anasemaje?
La Bwana.
Waibrania 11 mstari wa ngapi? Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mwanangu, kuwa na imani, simama kwenye imani, utashinda hili. Unajua Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu hawezi kukupungukia ukiwa pamoja na yeye, hawezi kukuacha.
Yes, yes.
Unatoka pale umejaa kitu kingine, umejaa.
Yes. Kitu kingine.
Unajua huyu mtu maisha yake yamejengwa kwenye neno. So unakaa na mtu dakika 10 tu umeshamchoka. Dakika 10 ni nyingi, yaani umeshamchoka, umemchoka kabisa. Maana analeta stori za kidunia tu. Amejaa stori za kidunia tu. Amejaa mambo ya kidunia tu. Amejaa masengenyo tu. Kusengenya wengine tu. Kusengenya watumishi wa Mungu tu. Hana jipya. Mtu huyo anasema anafananishwa na mpumbavu ambaye mafuriko yakija hana uwezo wa kuzuia. Hana uwezo wa kufanyaje? Mafuriko sio maji kama unaona mafuriko maji watu wanasomba wanaenda. Sio mafuriko ya namna hiyo. Mafuriko ya maneno ya watu. Ukigeuka hivi huyu kaongea hivi. Ukigeuka hivi huyu kaongea hivi. Hujapumua bado umeona, umesikia na lingine. Hujahema bado umesikia na lingine. Hujapumua bado umesikia lingine. Ah. Halo. Sasa kama kaimani kako umezoea kunywa tu maziwa, umezoea kula tu kamkate na siagi, ukaambiwa leo ni kufunga, hakuna kula mpaka kesho. Mungu wangu. Yaani unasema ndio hakuna kula. Yaani leo hatusogelei jiko mpaka igote kesho ndio tusogelee jiko. Sio, unanielewa? Wengine wanasema Mungu wangu, mimi nitakula kidogo. Si nitakufa. Mimi nitakula kidogo. Lakini kwa kweli hata kufa ni uoga tu. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ingali ni changa. Na ameokoka muda mrefu. Ameokoka siku nyingi, lakini imani aliyonayo haiwezi hata kuhamisha mlima mmoja kwenye maisha yake. Halo. Huyo akasema hivi, nilipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nilipopita kwenye tanuru la moto, sikuogopa, sikufadhaika, maana nilijua kabisa uko pamoja na mimi. Uko pamoja? Uko pamoja?
Na mimi.
Yaani huyo mtu anasema hivyo mwenyewe, hajasema hivi, najua mchungaji wangu yupo ataniombea. Anasema hivi, najua wewe Mungu uko pamoja.
Nami.
Uhakika wa maisha, uhakika wa ushindi upo ndani yako. Upo kama umejenga maisha yako kwenye neno la Mungu, kama umelipenda neno la Mungu, kama umeliishi neno la Mungu, na kama unalifanya neno la Mungu.
Ndani yako.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naongea na watu. Naongea na watu. Naongea na kanisa. Kwa hiyo huwezi kuomba uzuie mapito usipitie. Hapana. Mapito hatuwezi kuyazuia. Yatakuja tu. Lakini Mungu anachokifanya, anakupa Nondo, anakupa silaha za kujengea maisha yako, za kujengea afya yako, za kujengea kiroho chako,
Amen.
si ndio?
Amina.
Ili ujapopita kwenye hayo, utakapopitia hayo, uwe imara, uwe imara.
Amen. Amen.
Kuna wakati wa kukataliwa, kuna wakati wa kuchukiwa, na kuna wakati wa kupendwa. Halo, Mhubiri anasema kila jambo na wakati.
Amen.
Kuna wakati wa kutupa na kuna wakati wa kukusanya. Kuna wakati wa kung'oa na kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kuchukiwa na kuna wakati wa kupendwa. Hautapendwa siku zote. Halo, hautapendwa siku zote. Kuna wakati utachukiwa. Pale utakapochukiwa, hapo ndipo patakapoonyesha una Mungu kwa kiwango gani. Umeweka msingi wako kwa Mungu kwa kiwango gani? Umechimba msingi kwenda chini kwa kiwango gani? Halo,
Yes.
uimara wa nyumba ni msingi,
Amina.
si ndio?
Amen.
Kama unataka kujenga ghorofa 4 kwenda juu, itakubidi ugharimike hapo chini, si ndio?
Amina.
Itakubidi ufanyaje?
Gharamike.
Upoteze nguvu nyingi hapo chini, kwa sababu unataka kusimamisha kitu kikubwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Amina.
Sasa unataka Mungu akufanyie mambo makubwa, unataka Mungu akuponye magonjwa makubwa, na wewe hakikisha unaliishi neno la Mungu.